Miraji, najua kwamba Shakira ni mama wa watoto wako, na mimi naona ili kuweza kumtoa katika stress ambazo yuko nazo na aache kutufatafata, mimi nadhani ingekuwa vizuri kama ungemtafutia kitu cha kufanya. Nikimaanisha unaweza kumpatia pesa akaweza kufanya biashara ili aweze kujikimu na aache kulalamika namna hii, kwa sababu analalamika kana kwamba amepoteza kitu ambacho amenyang'anywa, kumbe amekiachia mwenyewe na baadaye amekuja kuiona thamani yake.
Sesi, unafikiri kwamba Shakira angekuwepo katika nafasi kama uliokuwa nayo wewe, angeweza kuyasema hayo maneno? Sikiliza nikwambie Sesi, mimi namjua Shakira vizuri. Hawezi kufanya biashara yoyote. Shakira anachotaka yeye ni starehe tu. Hata umpatie shilingi ngapi, bado haiwezi kumtosha katika starehe ambazo anazozitaka. Niseme tu, Shakira hayo maisha ambayo anayoyaishi ameyachagua mwenyewe, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa muda tu. Angeweza kuvumilia kidogo tu, lakini hakutaka.
Sikatai Miraji kwamba kwa kweli alishindwa kuvumilia, lakini Miraji, mwangalie maisha anayoishi. Unajua kila wakati hata anakuja hapa kwa sababu hana kitu chochote cha kufanya. Iwapo angekuwa na kitu chochote cha kufanya, sidhani kama angesumbuka kutoka huko anakotoka eti aje hapa kwa ajili ya kuja kutubugudhi. Hapana, angefanya kazi zake na kuendelea na maisha yake. Lakini hivi inavyoonekana ataendelea kutubugudhi kwa sababu hana kitu chochote anachotegemea.
Nitalifikiria hilo, ijapokuwa sijui kama ni njia sahihi ya Shakira kuweza kujitafutia ama kuweza kufanya chochote, kwa sababu namjua mimi Shakira sio mtu wa hivyo. Shakira anapenda starehe. Hata ukimpa shilingi ngapi utaniambia hiyo pesa ataenda kununua magauni, mawigi na vitu ambavyo ataviona kama yeye vitampendezesha. Atasahau kwamba kesho atahitaji pesa hiyo hiyo iweze tena kumsaidia.
Lakini utakuwa umeshampatia Miraji na kutakuwa hakuna tatizo lolote. Wewe utakuwa umeshaondoa lawama.
Mwanangu, unaondoka hapa nyumbani. Najua mimi na baba yako tutapata pengo kubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye tumemzoea na umekuwa ukitusaidia mambo mawili matatu. Hata leo hii naweza kusimama, naweza kutembea, ni kwa sababu yako Sikinde. Najisikia uchungu sana, lakini pia nina furaha kama mama. Leo nimeweza kuozesha binti yangu Sikinde. Ninakutakia kila la heri huko unakoenda. Mama, usiseme hivyo. Hata mimi pia nitawakumbuka mamangu, tena nitawakumbuka sana. Nitakumbuka kila nafasi ambayo nilikuwa nayo pindi tulipokuwa tunaishi pamoja. Nakumbuka namna ulivyonipokea, wala hukunibagua na hukujali kama ni mtoto wa nje wa mume wako, lakini ulinipenda kama binti yako. Mama, kiukweli naenda kuolewa, lakini nitahakikisha kwamba kwa kweli mnakuwepo na furaha. Mwanangu, wala hutakiwi kuumiza kichwa sana kuhusiana na sisi. Sisi tayari tumeshakuwa wazee, tutatafuta namna gani ya kuweza kujitizama, lakini unachotakiwa ni wewe kwenda kuwa na furaha katika hiyo safari mpya ambayo umeenda kuianzisha ama ambayo unaenda kuianzisha leo hii. Mwanangu, ndoa sio lale mama, na kila ndoa unayoiona ina changamoto. Unachotakiwa ni wewe namna gani kwenda kukabiliana na hizo changamoto bila kukata tamaa. Sawa mama? Mama, kiukweli tu niseme nini mama yangu? Mimi najua walimu wangu bado wapo, nimewaacha huku nyumbani. Nitakapopitia changamoto yoyote, nitakuwa wa kwanza kuja kuzungumza na wewe ili uweze kunipatia taarifa ni namna gani ambavyo umeweza kupambana na jaribu ambalo nitakuwa napambana nalo. Mama, najua haitokuwa rahisi, lakini kwa uwezo wa Mungu naamini kwamba kila kitu kitaenda vizuri. Anayemtegemea Mungu siku zote hawezi kushindwa mwanangu. Kwa hiyo wewe kuwa na amani, kila kitu kitakwenda vizuri. Albert, kwa sasa umekuwa mtu mzima kijana wangu, mpaka inafika hatua sasa leo unakwenda kuoa rasmi.
Mimi kama baba yako nina furaha sana, na niseme tu kwa kweli umenifanya nikawa mwanaume ambaye ninajivunia. Kwa kweli ninajivunia sana kuwa baba yako, kwa sababu umekuwa kijana mwema na umekuwa ukijitambua, haujanipa usumbufu sana. Baba, mimi nashukuru kwa malezi ambayo umekuwa ukinipatia. Nashukuru kwa kuwa na mimi na kunishauri katika mambo mawili matatu, katika changamoto pia ambazo ninazopitia. Kwa kweli leo ni siku muhimu sana kwangu. Ni siku ambayo ina furaha sana. Natamani kama vile hata sijui niseme kitu gani. Sikuwahi kufikiria kama siku kama hii itafika, lakini leo imefika, na huyu mwanamke ninaenda kumwoa ni mwanamke na nusu. Nakubaliana na wewe kijana wangu, mpende sana mke wako sana. Usitake kusikiliza maneno ya huku, sijui mke wako amefanya hivi na vile. Hapana. Wewe kama mwanaume unatakiwa uweze kufikiria kwa akili zako, uweze kuhusisha akili zako na kila kitu katika nyumba yako. Umtegemee Mungu kwanza. Unanisikia? Unaniona mimi na umri wangu huu, lakini nilimshirikisha Mungu katika kila kitu ninachopitia. Baba, niseme nashukuru kwa maneno hayo mazuri ambayo umenipatia, lakini pia bado niseme baba, nakutegemea sana. Haijalishi kwamba mimi ninakwenda kuoa, lakini kumbuka wewe ni mwalimu bora, ni baba bora, ni mtu ambaye ananiongoza vizuri katika maisha yangu. Kwa hiyo bado baba, ushauri wako nitauhitaji sana katika maisha yangu, hasa pale nitakapokuwa napitia changamoto za hapa na pale. Wewe utakuwa mwalimu bora kwangu. Hebu niambie mpenzi wangu, leo unataka kuja kula nini? Unataka nikupikie kitu gani? Unataka nikuandalie nini Gifti wangu? Unajua wewe ni malkia, ni mrembo, unatakiwa kutunzwa, tena kutunzwa kwa gharama yoyote ile. Unatakiwa ukija nyumbani usipate tabu, ukute Lorenzo nimesha kuandalia kila kitu. Niambie malkia wangu, leo unataka nini na unataka nikupokeeje pindi utakapokuja nyumbani?
Oh, Lorenzo wangu, niseme tu mimi vyovyote vile utakavyoamua, mimi nitakuwa sawa tu. Na nikwambie mimi nafurahia Lorenzo wa sasa, namfurahia kwa sababu Lorenzo wa sasa kwa kweli ananionyesha mahaba, ananipenda kwa dhati, ananijali na kunifanya nijisikie niliye bora zaidi. Lorenzo, sijui nisemeje, lakini chochote utakachoandaa mpenzi, mimi nitakula.
Gifti, nisipokuandalia wewe mpenzi wangu, nitamwandalia nani tena? Nina nani zaidi yako mpenzi? Unajua kabisa kwako mimi sipumui, kwako mimi hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kunisimamisha ama kuweza kunikwamisha mimi nisiweze kusikiliza mpenzi wangu. La sisi, najua makosa niliyokosea, najua ni kwa namna gani ambavyo niliishi kwa uchungu. Kwa sasa hivi sitaki tena kuishi kama nilivyoishi hapo awali. Sitaki kufanya makosa kama niliyoyafanya hapo awali. Nataka sasa hivi nikufanye uwe kama malkia.
Kwa kweli hata mimi naona nafurahia Lorenzo wangu. Niseme tu, unanivutia baba, unanifanya najisikia malkia, yaani unanifanya hata huko ninapokwenda niweze kuwahi mapema ili niweze kuja kukukuta nyumbani. Lorenzo, I hope hautobadilika tena, na I hope utaendelea kunipenda hivi kila wakati, utaendelea kunionyesha mahabati unayonipatia, nichanganye vile unavyotaka Lorenzo. Mama, uamuzi uliochukua ni uamuzi mzuri kwa kweli. Mimi nilikuwa najiuliza una haja gani ya kugombana na kina Dasara wakati wao hata siku moja hawajawahi kugombana na wewe. Yaani kwa nini kunakuwa na vita na watu wasiopigana vita? Lakini kama leo umechukua uamuzi mama wa kwenda kuongea na mwanao, basi mimi niseme nimefurahia, na huu utakuwa mwanzo mzuri kwetu, na hata wewe hii itakuwa ni mwanzo mzuri kwako, kwa sababu hata mahusiano yatakuwepo mazuri na wao.
Kwa kweli sijui kama Sara atakuwa ameamini kama mimi nimekuja kuomba msamaha. Kwa namna alivyokuwa ananiangalia ni kama vile haamini kama mimi yale maneno alikuwa anatoka mdomoni kwangu. Lakini mimi nimechoka vita vya hapa na pale, kugombana na ndugu, kuanza kupigana hapa na pale. Joseph mimi ni kaka yangu na amekuwa akinitunza kwa muda mrefu. Ni kweli nilimkosea sana na nilitakiwa niweze kusahihisha makosa yangu muda mrefu. Japokuwa nilikuwa na kiburi na jeuri, lakini sijaona tena sababu ya kuweza kuendelea kugombana.
Mama, sidhani kama dada ana moyo mgumu kiasi hicho. Dada anasamehe na dada yuko tayari kuweza kumsaidia mtu ambaye hata aliomba msamaha akatambua makosa yake na kuendelea vizuri. Unachotakiwa tu kufanya ni kuto kurejelea kule ulikotoka. Mama, ulikuwa kwa kweli unatisha. Yaani ulikuwa utasema yani ni mshirikina. Mama, sisemi uongo. Yaani kuna vitu ulikuwa unafanya hata sisi wenyewe tunajiuliza, kweli mtu anaweza kumfanyia ndugu yake hayo? Tulikuwa tunajiuliza hayo maswali. Lakini kama uko tayari kurekebisha makosa yako ni vizuri.
Kwa kweli hata mimi sijui nilikuwa napata wapi hiyo nguvu. Kwa nini nilikuwa nafanya vile? Wakati mwingine ukiniuliza hata sijui ni kwa nini yani nilikuwa nafanya vile. Lakini sio vizuri kugombana na ndugu yako. Hata wewe sio unagombana na Rose, unaweza kumwelekeza kama mdogo wako, lakini sio vizuri kugombana, kwa sababu ndugu mnapogombana mnamkaribisha shetani aingie katikati yenu na aweze kuwatawanya, na mnaweza kufanya mambo mabaya zaidi.
Ashukuriwe Mungu mama. Sikujua kama kuna siku kama hii itatokea jamani. Yaani leo moyo wangu una furaha. Hivi Maria, hauoni aibu kuja kunifuata hapa? Kwa umuhimu gani sana uliokuwa nao kwangu? Yaani baada ya yale yote ulionitendea bado unapata nguvu na ujasiri za kuja kunifuata ofisini? Maria, unajua kabisa mimi sitaki kukuona. Kwa kile kitu ambacho ulichonitendea ni dhahiri kwamba wewe unaweza kuniua. Sasa sijui umepata wapi nguvu na ujasiri za kuja hapa.
Naomba unisikilize Marlene. Kwa kweli sikatai wewe kuweza kukasirika. Unaweza kukasirika vile unavyotaka, kwa sababu ni kweli nilikukosea na nimekukosea sana. Ni makosa ambayo siwezi kuyafuta. Lakini Marlene, niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha kwa yale makosa niliyoyafanya. Ulikuwa rafiki mwema kwangu, tena mwema kabisa. Lakini sikuliona hilo, nilizidiwa na tamaa na niliamua kufanya kitu ambacho kwa kweli sio kitu kizuri.
Kama unafikiri mimi ni mjinga, utanilaghai na hivyo vimachozi vyako na macho yako ya huruma. Rafiki yangu, tayari ni too late. Mimi sio mjinga tena kama kipindi kile. Nilikuonea huruma Maria, umekaa gerezani. Nikajua labda unaweza kubadilika. Lakini kumbe sijua kwamba nilikuwa nafuga mbwa mwitu ambaye anaweza kunijeruhi wakati wowote ule. Maria, wewe hufai kuwa karibu na mimi. Hufai hata chembe kuwa binadamu wa kawaida. Maumivu ulionipitisha ni makali sana. Siwezi kuja kuyasahau leo wala kesho. Unaweza kubaki na Derek mkakaa mkawa na amani, wala sikuone. Mimi sina shida. Huna haja ya kuja kunifuata kila wakati kuniomba msamaha. Tayari nilishakusamehe. Naomba uachane na mimi.
Marlene, natambua ni haki yako kukasirika. Kama kweli ungekuwa umenisamehe, usingekuwa unaniambia maneno kama hayo. Nisamehe mwenzako, dunia imeniangukia, dunia imenichapa fimbo, dunia imeninyanyasa, sina mahali popote pa kwenda. Marlene, imagine hapa unaponiona mimi na tumbo langu hili, tunaishi kwenye mapango. Derek hataki hata mtoto mwenyewe, anasema hakuwa tayari kuweza kulea mtoto. Hiyo ni adhabu tosha kwangu Marlene. Naomba unisamehe.
Nimeshakwambia mimi nilishakusamehe. Mimi sitaki kujua hata mnaishije. Hata mngekuwa mnaishi kwenye kiota kama ndege, bado mimi sijali. Hayo ni maisha yenu, mnaweza kuendelea nayo, kwa sababu nyinyi ni watu ambao mna deserve kuwa pamoja. Maria, hebu niache mimi nikafanye kazi. Mimi nimeolewa na kazi za watu. Wewe una mume anaitwa Derek, unaweza kumfuata mkakae muishi naye vizuri. Tafadhali, sitaki kukuona katika maisha yangu.